Baada ya kutazama lile soka, nikaona kabisa Jumanne wanayanga tunakwenda kupata raha kubwa Benjamin Mkapa. Msije mkastaajabu mkaona Wasudani wakiambizana watoe mpira nje wapumzike, kwa sababu hakuna mahala mpira ukiwa ndani watakuwa salama. Huyu Mjerumani ana roho ya kikatili kweli kweli. Sasa hivi ninavyowaambia, Aziz Ki anakimbia, Usain Bolt anasubiri. Yuko fiti kweli kweli Master Key. Pacome Zouzoua ndo msiseme. Mbele daima mbele. Hapa panaitwa Karume, si ndio? Na Karume ni miongoni mwa waasisi wa klabu yetu ya Young Africans. Uongo kweli? Tafsiri yake ni kwamba hapa tupo wapi? Tupo wapi? Na ujumbe huu uende moja kwa moja kwa watu wote walioanzisha tabia ya kutaja kwa majina na kuwanyoshea vidole viongozi wa nchi hii kama ni mashabiki wa Yanga. Tunataka tuwaambie vidole vyao wanavyovinyoosha, vidole vyao wanavyovinyoosha vifike mpaka juu, sio viishie katikati. Sisi tunajua na tuna uhakika kila kiongozi taifa hili ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Hilo halina mjadala wowote na halina mashaka. Sisi tulipewa ndege na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda Algeria kwenye fainali. Timu gani nyingine ishawahi kupewa ndege hapa? Ipo? Sisi tushaondoka hapa na Daktari Samia kwenda Malawi kwenye sherehe za uhuru. Timu gani nyingine ishawahi kwenda na rais? Wana Yanga, jipigieni makofi mengi sana. Na sio kwamba hao viongozi wanatupenda bahati mbaya, wanatupenda kwa sababu tunajua kweli. Hatujawahi kumwangusha rais wetu, hatujawahi kumwangusha kiongozi yote wa serikali hii Young Africans inapokuwa uwanjani. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wana Yanga, jana tumeshuhudia kituko cha ajabu zaidi duniani. Haijawahi kutokea duniani. Jana tumeshuhudia wachezaji wa timu mbili wanagongana wenyewe, alafu wanafungwa, alafu refa anasema ni faulo sio goli. Yaani ndio tumeshuhudia jana kwa mara ya kwanza. Tutumie fursa hii kuwaambia hatutaki vilio huko mbele. Huko mbele hatutaki nini? Hatutaki malalamiko, hatutaki manunguniko huko mbele. Wanayoyafanya tumekaa kimya. Huko mbele tusisikie. Twende kwenye michuano mikubwa sasa. Jumanne ni siku ambayo Tanzania yote itatulia na kuufuatilia mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwenye hatua ya makundi, Young Africans tukicheza na Al Hilal hapa Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya Jumanne. Alafu Jumatano nyie wote mnajua ni siku ya kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali. Kwa hiyo kuna shughuli mbili tu hapa. Jumanne kuna mechi kubwa ya ligi ya mabingwa Yanga na Al Hilal kwa Mkapa. Tunakwenda kukiwasha. Tukirudi nyumbani Jumatano tunaamka kwenye vituo vya kupiga kura, tunachagua viongozi, tunarudi nyumbani kupumzika. Hiyo ndiyo ratiba yetu wana Yanga. Sasa hii Jumanne, ndugu zanguni, hii Jumanne yule kocha ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu, mnajua anatoka nchi gani? Anatoka Ujerumani, anaitwa German Machine. German Machine.
Pale Avic Town ametambulisha mpira mpya kabisa ambao haujawahi kuonekana hapa Tanzania. Sisi ambao tunashuhudia mazoezi ya timu tumeona hilo soka. Soka hilo linaitwa gusa, achia, twende kwao. Naomba turudie kwa pamoja. Inaitwaje? Gusa, achia, twende kwao. Turudie kwa mara ya mwisho, kocha wetu German Machine atusikie kwa sauti kubwa. Soka linaitwaje? Achia, twende kwao. Baada ya kutazama lile soka, nikaona kabisa Jumanne wanayanga tunakwenda kupata raha kubwa Benjamin Mkapa. Msije mkastaajabu mkaona Wasudani wakiambizana watoe mpira nje wapumzike, kwa sababu hakuna mahala mpira ukiwa ndani watakuwa salama. Huyu Mjerumani ana roho ya kikatili kweli kweli. Sasa hivi ninavyowaambia, Aziz Ki anakimbia, Usain Bolt anasubiri. Yuko fiti kweli kweli Master Key. Pacome Zouzoua ndo msiseme. Ilifika hatua Mjerumani akamwambia utawaua wakina Msheri, pumzika kidogo. Timu tunayoiandaa ndugu zanguni ni kwa ajili ya kutupa furaha Jumanne pale Benjamin Mkapa. Hizi mechi mbili za ligi ambazo tumepoteza, na nyie wote ni mashuhuda, tulikuwa tunacheza mechi moja dhidi ya timu tatu. Mechi moja dhidi ya timu wakubwa wanasema ujinga wakati sisi ni klabu kubwa. Tulivyongamua hilo, tumeshafanya maamuzi. Kwanza tumeondoka pale, tumekuja KMC Complex. Namba mbili, tumeboresha benchi letu la ufundi. Maana yake sasa tuko tayari kwa kila aina ya vita itakayokuja mbele. Niwaombe sana wananchi wenzangu. Mwaka jana hatukuanza vizuri uwanja wa nyumbani, mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Tulipata sare na tulifunga goli la kusawazisha dakika za mwisho kwelikweli. Tafadhali sana, mwaka huu tushirikiane kama wanayanga, tukaanze vizuri mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Mechi hii ni mechi ngumu, lakini kwa ukubwa wetu, kwa hasira ambazo tuko nazo, kwa umoja ambao tutauonyesha, kwa sisi wanachama na mashabiki kuwaunga mkono wachezaji wetu, kumuunga mkono kocha wetu, mechi hii tutaifanya kuwa laini na nyepesi kama mtoto anavyohesabu tebo ya kwanza. Wachezaji wetu wako tayari, viongozi wako tayari, makocha wako tayari. Kilichobakia ni sisi kuonyesha utayari wetu wa kukata tiketi kwa wingi kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Tumeshatangaza tiketi, mzunguko na machungwa imeunganishwa ni shilingi 3000. VIP C ni shilingi 10,000. VIP B ambako sasa hivi ndo linaitwa jukwaa la Kijerumani ni shilingi 20,000. VIP A ambako tiketi zimebakia chache sana ni shilingi